Lakini kingine niongeze hapo Rebecca anavyozungumza. Kifupi, mwanaume proud ni mwanaume mwenye watoto wenye afya. Na afya inapatikana kupitia mama aliyenyonyesha vizuri. Watoto walionyonyeshwa vizuri kwanza kabisa wana akili.
Ndio.
Na baba anataka kusikia mtoto wake ni wa kwanza kule.
Kabisa.
Sasa haya mambo yanaanzia kwenye kunyonyesha huko. Na tumeona tatizo kubwa amelitaja mwanasayansi Mr. Francis, amesema asilimia 60 almost ya watoto hawanyonyeshi vizuri mpaka miezi 6. Maana yake tunatengeneza watu ambao hawawezi kufanya vizuri darasani asilimia 60.
Kutokana na kukosa afya bora.
Sasa yes. Kwa hiyo hivyo vitu ni vyote ambavyo tukiviweka pamoja, anazungumza ni faida, na wanasemaga mtoto mpumbavu ni nani kwa nani?
Ni aibu.
Biblia.
Mzigo kwa mamae.
Mzigo kwa nani? Yes, mwenye akili.
Ni faida ya baba.
Jamani, naona muda na wenyewe unakimbia hapa jamani. Tuna dakika 2 tu. Naomba niruhusu nisome maswali kadhaa hapa ambayo yameulizwa. Lakini nitamani pia niambie Dr. Rebecca kwamba ikiwa mwanamke anyonyeshi, yale maziwa yanaenda wapi? Atamdhuru mwanamke ama itakuwaje? Ataniambia. Lakini Agata Munisi anasema kuna mama alijifungua kwa operation watoto mapacha wakiwa hawajafikia miezi 9.
Ndio.
Anasema walikuwa na miezi 8 na wiki 2, ila uzito walikuwa na kilo 4 kila mmoja. Mama akawa hatoi maziwa, dokta akasema wasipewe ya unga wala ya ng'ombe, wakawa wanapewa glucose. Alafu anasema ila wanalia sana usiku na mchana, watoto wakaishi siku 4 tu na wakafa kwa kutoa damu puani na mdomoni. Je, ni tatizo gani?
Ni ngumu kusema tatizo ambalo liliwapata hao watoto, lakini watoto wakubwa kiasi hicho na ni mapacha, inaonyesha kulikuwepo na shida ambayo inaweza ikawa kwa mama au kwa watoto wenyewe walikuwa na tatizo ambalo ni la kuzaliwa. Kwa mama inawezekana shida kubwa inawezekana ikawa ni swala la sukari. Na hiyo swala la sukari nalo linaweza likasababishwa na masuala ya kutokunyonyesha vizuri. Sababu kama mama hajanyonyesha vizuri, maana yake anatengeneza mwili wake ambao unaweza ukatengeneza mafuta mengi na vitu kama hivyo, ambapo anapopata mimba nyingine anakuta ana uzito ambao unapitiliza, ambapo anaweza akapata magonjwa kama hayo ya kuwa na sukari ambayo baadaye analeta athari kwa mtoto. Lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba alikuwa na tatizo gani, madaktari wake watakuwa wanajua. Lakini swala la kutoka damu na vitu kama hivyo linaweza likaambatana na hao watoto, kwa sababu vitu vingi havijakomaa kwao, hasa masuala ya tunasema clotting factors.
Ndio.
Vile vile ini bado halizalishi kiwango kinachotosha cha vile vitamini ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuhakikisha damu zinaganda vizuri. Kwa hiyo tunaambatanisha kote hapo, lakini kimsingi ni swala ambalo huwezi kulisema kwa kusikiliza kwenye redio sentensi mbili.
Sawa. Anasema jamani, naomba kuuliza, mimi mtoto wangu ana wiki 4 sasa hivi, ila mbona aridhiki? Haachi mpaka anatapika na wala haachi hapo, tatizo linakuwa ni wapi? Ndio maana niliuliza utajuaje huyu mtoto ametosheka?
Hadi mpaka natapika. Okay.
Sasa huyu na yeye haonyeshi kutosheka. Maana umesema akitosheka anaacha anaendelea na shughuli zake.
Anaacha.
Sasa huyu aache.
Okay. Kifupi cha kwanza, mama anatakiwa ahakikishe ana maziwa ya kutosha. Na kuhakikisha kwamba ana maziwa ya kutosha ni kwamba mtoto anapovuta maziwa anaona kabisa anapatikana. Lakini mbali na hivyo, mtoto mama anayenyonyesha anaona maziwa kabisa yanatoka kama yako ya kutosha, yanajaa. Na jinsi mtoto anavyonyonya ndivyo maziwa yanavyoongezeka. Jinsi mtoto anavyoacha kunyonya ndivyo maziwa yanavyopungua. Nataka kumuuliza Rebecca saa fulani kwamba maziwa kama mama anyonyesha yanaenda wapi? Kwa kawaida maziwa kuna kitu kinaitwa positive negative feedback, kwenye sayansi ambayo kinazungumza kwamba namna unavyotumia zaidi ndivyo mwili wako unavyoambiwa zalisha zaidi.
Mhm. Tengeneza zaidi.
Kama utumii, mwili wako hauambiwi habari kwamba tengeneza zaidi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo usiponyonyesha ndivyo inavyotokea. Na mara nyingi hata ukiangalia kama mama unatumia hata kopo, unapoendelea kukamua yale maziwa zaidi kwa kutumia ile mashine, kesho utapata maziwa mengi kuliko jana. Hivyo hivyo yanaendelea kuongezeka jinsi siku zinavyoendelea.
Sawa, asante. Jumbe ni nyingi lakini mimi naona muda wetu umeisha na nafikiri swali umeshalijibu tu Dr. Jeremiah. Kwa hiyo nafikiri tufike tamati na niwashukuru sana kwa kuja kwa kutoa elimu hiyo.
Asante.
Tunashukuru sana na tutaendelea. Yeah.
Nafikiri neno la mwisho sasa kwa kina mama kunyonyesha.
Binafsi niseme kwamba nyonyeshe mtoto wako, punguze gharama za maisha. Sijajua wenzangu wanasemaje.
Dr. Jeremiah unasema nani, Rebecca unasemaje?
Mimi nitoe tu wito kwa kina baba kwamba hili jambo sio jambo la kina mama peke yao, kwa sababu kama unavyosema unyonyeshaji ni swala tambuka sana, linahusisha sehemu nyingi sana, kwa sababu mama anaanzia pale kwenye jamii, lakini pale nyumbani, lakini kuna sehemu pia ameajiriwa, kuna mabosi, kuna watu wa sera na watu wengi ambao Wanafanya namna kuboresha maisha ya kina mama.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nianze tu kutoa wito kwa mtu yoyote ambaye yupo karibu na mama ambaye ni anayenyonyesha, kwanza kwa kumpatia muda na nafasi ya kuweza kupumzika, lakini vile vile nitoe wito kwa kina baba wote waone kwamba hili jambo sio la kina mama peke yao, bali ni la familia na jamii kiujumla. Asante.
Sawa, asanteni sana kwa kushiriki. Na msikilizaji, nilikuwa na wataalamu hapa, Dr. Jeremiah Pyuza kutoka Mega Afya, lakini Dr. Rebecca pamoja na Dr. Francis, wote wamezungumza kwa nyakati tofauti. So lazima ilikuwa ni umuhimu wa unyonyeshaji, zipi faida, zipi changamoto ambazo atakutana nazo mtoto ikiwa hutozingatia muda sahihi wa unyonyeshaji. Tumezungumza mengi, asante kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya mwenzangu Deogratias Macha, mimi ni Aisa Edward. Kwa makala hii ya afya tukutane tena juma lijalo siku ya Jumatano kama ya leo, lakini kwa sasa uwe na wakati mwema, endelea kuisikiliza 89.7.